Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Ni wakati mwingine ambao Bwana ametupa siku ya leo. Haleluya. Nao moyo wako uwe na furaha, moyo wako uwe na changamko kusikia kutoka kwake. Haleluya. Kumbuka kwamba Mungu anakupenda, na kama anakupenda lazima apende kuwasiliana na wewe muda wote, lazima akupe maneno muda wote, Lazima akupe taarifa kwa sababu anakupenda, ni mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakukaribisha katika kipindi hichi cha Life Changing, mbadiliko la maisha with Pastor Anna ambaye ni mimi. Karibu katika madhabahu ya Chomoza ya Clouds TV. Karibu nitazame, fungua moyo wako, fungua akili yako, Kuwa na furaha, pokea neno kwa furaha, pokea neno kwa unyenyekevu. Kuna kitu kitakutokea katika maisha yako. I'm sure kabisa kuna kitu kitatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Now, tunaita life changing, badiliko la maisha. Na ndivyo Mungu anavyotaka katika maisha yetu. Hataki sisi tubaki kwenye hatua moja. Ingekuwa kama anataka tubaki kwenye hatua moja, basi watoto anayezaliwa leo asingekuwa anakuwa. Mtoto akizaliwa leo anakuwa mwezi mmoja unakuta amebadilika, mwezi wa pili unakuta amebadilika, mwezi wa tatu watoto wa kike mwezi wa nne wanakaa, wa kiume mwezi wa tano wanakaa. Mungu anataka ukue hata kiroho. Mungu anataka ukue hata kiuchumi. Mungu anataka hata ukue katika mahusiano yako na watoto wako na jamii inayokuzunguka. That's our God and that's why tunaita hichi kipindi life changing. Kwa ni maisha yako yanaenda mbadiliko, yanabadilika kila siku iendayo kwa Bwana. Haleluya. Now, leo nina neno na wewe. Na ili neno ukinisikiza kwa makini litaenda kukujenga. Kuna kitu kitaenda kufanya, narudia tena. Roho Mtakatifu anasisitiza. Hebu tuanze kwa kufungua kitabu cha Yohana sura ya 15, tusome mstari wa 19. Ninaongea na wewe ambaye umeokoka, hata wewe ambaye hujaokoka utaokoka. Hata wewe ambaye uliacha wokovu utaokoka, utarudia kwenye hali yako ya wokovu. Now, kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 19 unasema, kama mngekuwa wa ulimwengu, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Narudia. Na Mungu anasema hivi, kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu unawachukia. Biblia inasema ulimwengu unawapenda walio wake, na mimi nimewachagua, ninyi sio wa ulimwengu, kwa ulimwengu unawachukia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitu ambacho katika mwili wa Kristo watu wengi hawajaelewa kwa vipindi wanavyopita navyo katika maisha, changamoto wanazopita nazo. Unakuta wapendwa wengi, watoto wa Mungu wengi wanalalamika, wanasema mbona wokovu mgumu, mbona maisha ni magumu, mbona changamoto hizi, mbona fedha inanikataa, mbona kazini nateswa, mbona ninasengenywa, mbona ndoa. Lakini Biblia inakwambia wewe si wa ulimwengu. Na alikuchagua kutoka katika ulimwengu. Ungekuwa ni wa ulimwengu, ulimwengu ungekupenda, maanake ungekufeva, maanake ungekupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimwengu haukupi kibali, haukutaki, kwa sababu Mungu amekuchagua kutoka katika ulimwengu. Wewe si wa ulimwengu, wewe si wa ulimwengu, wewe si wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matatizo unayopita nayo, jua kabisa kwamba ni ulimwengu unakuchukia, kwa sababu Mungu amekuchagua kutoka katika ulimwengu. Sasa nataka nikuoneshe kwamba lazima ujue nini unachokitenda hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17. Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 15. Unasema hivi, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. Bwana Yesu asifiwe. So haya yalikuwa ni maombi ya Yesu. Specifically anamwambia Mungu kwamba mimi siombi uwatoe katika ulimwengu, bali uwaokoe na yule muovu. Kwa ni mapenzi ya Mungu kwamba ubaki hapa kwenye ulimwengu ambao kuna muovu. Muovu yuko hapa ulimwenguni. Dunia mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Now, twende kwenye mstari wa 18. Anasema Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami hivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uwaokoe na ulimwengu mwovu na dunia mbovu. Uwaokoe na dunia mbovu. Kama ulivyonituma mimi, nami nawatuma ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wewe unaishi umeokoka, ulimwengu unakuchukia kwa sababu sio wa ulimwengu. Wewe unaishi dunia mbovu, dunia hii ni mbovu, Biblia inasema, alafu kuna muovu. Kwa don't expect maisha yako yatakuwa ni smooth. Usitarajie kabisa maisha yako yatakuwa mnyooko. Usitarajie kabisa kwamba maisha yako kila kitu kitaenda tu kwa raha. Unachukiwa. Kuna resistance kwa sababu wewe si wa dunia hii. Na kwa nini huko hapa? Biblia inasema kabisa kama mimi Mungu alivyonituma mimi Yesu nije hapa niwakomboe, mimi nami Yesu nawatuma nyie. Kwa umetumwa, uko hapa with a mission, uko hapa na kusudi generally. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika mazingira haya haya ambayo unaishi kwenye dunia mbovu, unaishi na yule muovu, unaishi kwenye mazingira ambayo hutakiwi, kuna namna ambayo Mungu anakutarajia uishi. Kuna namna ambayo Mungu anakutarajia uenende. Kumbuka kwamba hivi havitakiwi kukuzuru. Kama vingekuwa vinakuzuru, Yesu asingesema kwamba nimemwomba Baba awalinde. Jua kabisa katika consciousness yako hayo mapito unayopita nayo, hizo changamoto unazopita haziko pale kwa ajili ya kukumaliza au kukuzuru au kukuua. Biblia inasema kwamba Yesu alishamuomba Baba. Na katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 anasema hivi, mkuu ni yule aliyoko ndani yetu kuliko yule aliyoko nje. Hivyo mmekwisha kushinda. Mmekwisha kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ushindi kwako ni kitu cha kawaida, yani ni naturally, it's your nature tayari. Mungu Yesu alikuombea kwa Mungu ulindwe na muovu, lakini wakati huo huo ndani yako kuna mkubwa anaishi. Kwa hiyo unaishi maisha ya ushindi. Sasa unatakiwa uenende vipi? Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12, fungua, najua una Biblia yako hapo, hata kwenye simu ifungue, kwenye tablet fungua, au na Biblia kama hii fungua tu tusome. Now, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, ndugu yangu basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu ya maana, ibada yenu yenye maana. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwenye mstari wa kwanza Mungu anakuexpect wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya dunia mbovu, katikati ya huyu mwovu, katikati ya dunia inayokuchukia, anaitaka ibada yako yenye maana. Nayo ibada yako yenye maana ni ipi? Anakwambia dili na mwili wako. Huu mwili wako utoe uwe dhabihu iliyo hai, uwe dhabihu takatifu, uwe dhabihu inayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndio ibada yenye maana. Ndio kitu cha kwanza kabisa anachokwambia jinsi gani ya kuenenda katikati ya ulimwengu huu ambapo wewe ni mgeni, ambapo sio wako, ambako Yesu amekutuma. Anakwambia utoe mwili wako, usacrifice mwili wako, kwa sababu mwili unapenda comfortability, mwili unapenda raha, mwili umeumbwa na huu udongo, huu udongo ni nature ya mwili. Kwa hiyo unavutana na hii dunia. Unavutana. Kwa hiyo utakuta unakuongoza kwenye mambo yasiyo hai, mambo mafu. Kwa hiyo Biblia inakwambia badala ya kwenda kwenye mambo mafu utoe, usacrifice. Badala ya kwenda kwenye mambo ambayo si matakatifu, anasema jisacrifice, nenda kwenye mambo matakatifu. Badala ya kufanya mambo ambayo hayampendeza Mungu, jisacrifice, ufanye mambo ya kumpendeza nani? Mungu. Anasema hii ndio ibada yenye maana. Kwa katikati ya dunia mbovu, katikati kwenye ya dunia ambayo imejaa huyu muovu, ambaye ana system zake za kukuvuta, amepandikiza watu wake ili uenende kwenye mambo ambayo sio matakatifu. Biblia inasema jisacrifice, jisacrifice.